اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Ama mada yetu ya pili katika nadwa hii ambayo atatufikishia shekhe wetu Abu Muhsin Minani Abdullah Salafi, Allah mhifadhi, itakuwa ni maana ya jahiliya na fisqu na dalal na ridda na hukumu za hayo yote ambayo tuliyoyataja insha Allah taala. Tukipendelea kumkaribisha ustazi wetu, faliyatafadhal.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yana alize na sahabaze na kila atakayemfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao watakomfuata mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wema hadi siku hiyo ya Kiyama. Ama mada yangu katika siku hii ya leo, kama nilivyozungumza ndugu yangu Abu Humaid, bayanu haqiqati kullin min aljahiliya walfisqi wadhalal waridda, kubainisha kila kimoja katika haya aljahiliya na alfisqu na adhalal pamoja na aridda, aqsamuha wa ahkamuha, na tutazungumzia migawanyiko ya hivi vitu na hukumu au hukumu ya mambo kama haya. Jambo la kwanza tutaanza aljahiliya. Sote tunajua, tunasikiaga jahiliya, zama za jahiliya, maana yake nini? Ha? Unasikia wewe mtu uko na ujahilia, anakuwa kusudia mambo gani? Kwanza nini aljahiliya? Aljahiliya hiya alhalu allati kanat alaiha alarabu qabla alislam. Ujahilia ama ujinga ni hali ambayo walikuwa nayo Waarabu kabla ya Uislamu, ndo aljahiliya. Min aljahli billah, kwa sababu walikuwa hawamjui Allah zama za ujahilia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam ajaja. Waarabu walikuwa wanaishi katika ujahilia, bimaana walikuwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala wa rusulihi, wala walikuwa hawajui mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa shara'i din, vile vile walikuwa hawajui sheria ya dini, walikuwa hawajui mambo ya dini. Ndio maana zile zama ambazo walikuwa ndani Waarabu zikaitwa kwa ni zama za jahiliya. Wal mufakharati bil ansab, vile vile katika mambo ya ujahilia walikuwa nayo, walikuwa wanajifakharisha kunako kinasaba. Mtu anajivunia ukoo, mtu anajivunia kabila. Na hili leo lipo hata kwenye misikiti, baadhi ya misikiti unasikia huu ni msikiti wa Wabwari. Hamjasikia kama mambo hapa? Hapatakikani kusalisha mtu mwingine, tunataka mtoto wa Kibwari. Hii ni ujahilia, hii ni mambo ya kijinga waliokuwa nao watu kabla ya Uislamu, kujifaharisha kunako nini? Kinasaba. Walkibri watajabbur, maana moja. Na vile vile kiburi walikuwa nacho, walikuwa wanajinyanyua sana watu wa zama za jahilia. Yaani mtu alikuwa ana fahari yeye ni kuzaa watoto wa kiume. Akizaa mtoto wa kike anamzika akiwa hai, anaona kwa ni aibu. Kwa huu hawa watoto wa kiume mimi watanisaidia katika mambo yangu. Labda kwa sababu zamani walikuwa wanatawala kupitia nguvu. Kama una nguvu natawala, walikuwa wana kiongozi haswa. Sawa? Wa ghairi dhalika, na mingine kinyume ya hayo, nisbatan ila aljahli alladhi huwa adamu alilmi, yote hayo yananasibishwa kunako ujinga ambao kinyume chake ni nini? Ni kukosa elimu. Sawa? Au adamu ittiba'i alilmi, au kuto kufata nini? Elimu. Sawa? Jahali inaweza kutoka kwa maana ya mtu kutokuwa na elimu au mtu kuto kufata elimu. Yaani mtu hata aone sehemu ambapo anatoa elimu yeye usimwambii, hayupo. Hii ni jahali. Sawa? Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, fa inna man lam ya'lam al-haqq, Mtu yoyote ambaye ajui haki wala ana muda wa kuijua haki, fahuwa jahilun jahlan basita, huyu anakuwa ni mjinga, ujinga uliokuwa mdogo. Tizama pako jahlu, aljahlu albasit na aljahlu almurakkab. Hizi ni aina mbili za ujinga ambazo utakuja kutofautia kipindi gani mtu anakuwa na aljahlu albasit na kipindi gani mtu anakuwa ni aljahlu almurakkab. Sawa? Kwa hiyo anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mtu ambaye haijui haki huyo anakuwa ni mjinga, lakini ujinga wake ni mdogo. Sawa? Fa in i'taqada khilafahu, ama mtu ambaye anaitakidi kinyume na haki, fahuwa jahilun jahlan murakkaba, huyo anakuwa na ujinga mkubwa uliopandiana. Yule mtu gani ambaye anaitakidi kinyume na haki? Mnatafuta viwili, mtu anaweza kuwa haijui haki, sawa, huta utumita jahilul murakkab, huwa anakuwa na ule ujinga mdogo. Ama yule ambaye anaitakidi kinyume na haki, anaijua haki lakini akaitakidi kinyume na haki, huyu ni jahilun murakkab. Sawa? Tayib, kwa anasema Sheikhul Islam, fa in qala khilafa alhaq, mtu yeyote ambaye atakayezungumza kinyume na haki, haki ni yeye anazungumza kinyume na haki, aliman bilhaqi, hali ya kuwa anajua kuwa hilo jambo ni haki, lakini akazungumza kinyume na haki, au ghaira alimin, au akawa hajui kuwa ile ni haki, sawa, fahuwa jahilun aidha, huyu pia ni mjinga. Kwa hii ujinga sio tusi. Mtu ambaye haijui haki huyu ni mjinga. Kwa unaposikia mtu anasema fulani ni mjinga, si tusi, alimnasibisha na ujinga kwa sababu hajui hicho kitu. Mfano unaweza kusema fulani ni mjinga katika masala kadhaa, sio tusi. Mfano mimi ni mjinga katika masala ya engineer kwa sababu sijui. Kwa hiyo ukiniita Abu Muhsin ni mjinga kwenye fani hii, sitosema umenitukana, kwamba ni kweli mimi ni mjinga masala ya engineer mimi sijui. Sawa? Ukiniambia mimi Abu Muhsin ni mjinga katika jambo la upilote, nikibisha nitakuwa niko mjinga mara mbili. Kwamba kweli mimi ni mjinga, mimi sijui kutembeza ndege. Kwa hii inakuwa sio tusi. Leo kuna baadhi ya watu kuambia ujinga anafikiri kama ni tusi. Hapana. Fulani ni mjinga katika masala kadhaa, bimaana hayajui yale mambo. Sawa? Tayib. Kisha akasema fa idha tabayyana dhalika, ikiwa kama limebainika hilo, fannasu qabla ba'th ar-rasul alayhi salatu wasalam kanu fi jahiliyati mansubatin ila al-jahl. Kwa watu kabla ya kutumilizwa mtume walikuwa katika ujinga ambao unanasibishwa na ujinga. Bimaana walikuwa wanaishi katika mambo hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui mitume, wanajifakharisha kunako makabila yao. Hili jambo ikawa ni jahiliya, wakaishi katika zama za ujinga. Sawa. Fa inna ma kanu alayhi min al-aqwal wal a'mal, yani mambo ambayo walikuwa nayo watu kabla ya Warabu kabla ya mtume katika maneno yao na katika matendo yao, inma ahdathahu lahum jahil, aliyewazulia mambo hayo ni mjinga, akawaletea sisi mambo ya kutakidini haya. Wewe ukitaka nguvu za watoto wa kiume, ukizaa mtoto wa kike ni aibu, chinja au zika aliyakuwa yuko hai. Ukipata mtoto wa kiume ndo fahari. Kwa ni watu, mtu mjinga ndo akawaletea huu ujinga hizo zama, wakaishi katika huo ujinga. Wa innama yaf'aluhu jahil, ni mambo ambayo alikuwa akifanya mtu mjinga. Sawa. Wakadhalika kullu ma yukhalifu ma jaa bihi almursalun min yahudiyya wa nasraniya fahuwa jahiliya. Na vile vile kila mwenye kukhalifu jambo ambalo walikuja nalo mitume, sawa, akafata njia ya Uyahudi au njia ya Unaswara, anakuwa katika ujinga pia. Kwa wakataja wanazuoni alfarqu baina aljahl albasit waljahl almurakkab. Sawa, wakasema anna sahib aljahl albasit ya'lamu annahu jahil, yule mtu ambaye kuna ule ujinga mdogo au unaweza kusema aljahl albasit ni yule mtu ambaye anajijua kwa ni mjinga. Sawa. Wala yaz'um au yadhunnu li nafsihi annahu alim, wala adai wala adhani nafsi yake kwa ni nani, ni msomi. Bimaana mtu anajijua mimi ni mjinga, Huyo anakuwa aljahlul basit. Sawa? Biwani mtu ambaye anajijua mimi ni mjinga katika masala haya na haya, hapingi hilo, sawa? Bikhilafi aljahl almurakkab, kinyume na aljahl almurakkab, fa innahu ma'a jahlihi yadhunnu annahu alim. Aljahl almurakkab ni yule mtu ambaye ni mjinga lakini yeye anajiona kama nani? Ni msomi. Na watu leo wapo wengi, mtu ni mjinga shekhe, lakini anajiweka nafasi ambayo anajiona kwa yeye ndio yeye. Hajatoa fatwa kwa Facebook, hajakuwa hiyo siku hajalala na amani. Ama aljahlul murakkab ni ule ujinga ambao una ule mtu ambaye ni mjinga lakini hajijui kwa nani ni mjinga. Sawa? Kwa akasema fajahaluhu murakkab min jahlaini, anakuwa ni murakkab, ujinga wake unakuwa umepandiana kwa sababu ya mambo haya. Kwa akasema aljahlu bishay, kwanza huyu mtu ni mjinga, hajui kitu fulani. Huu ni ujinga wa kwanza, sawa? Ni mjinga kwa sababu hajui kitu fulani. Waljahlu bi annahu jahilun bihi, na vile ni mjinga asiyejua kuwa hajui kile kitu. Aljahlu almurakkab imekusanya vitu vingapi? Viwili. Kwanza ni mtu ambaye hajui hicho kitu, alafu na hajui kama akijui. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, aljahilu albasit huwa alladhi la yadri wa yaqifu 'inda haddihi. Anasema aljahlu albasit, ule ujinga mdogo ni yule mtu ambaye hajui na anasimamia pale pale kwenye kiwango chake. Mimi naisheni hapa hapa, najua mpaka hapa, sizidishe ambayo siyajui. Sawa. Waljahilu almurakkab, au yule ambaye ana ujinga uliopandiana, huwa alladhi la yadri, ni yule ambaye hajui, wa yaf'alu fi'la alalim, lakini anafanya mambo ya msomi. Mtu anajijua kama hajui, lakini yeye kutoa fatwa kawaida. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa katika grupe moja, sitaki kuwataja jina wa watu, lakini miongoni mwapo walikuwa waimba kaswida, palikuwa pako sijui mwingine huyu mfanya mianza la Biblia Qur'ani, na mwingine sijui alikuwa ni nani. Wakafungua grupe ya mawaidha, alafu wakataja haruhusi mtu kujibu swali la dini katika hii grupe isipokuwa fulani na fulani na fulani. Wakataja mwimba kaswida na ule mtu miadhara Biblia na Qur'ani na huyo mwingine. Huyu mwimba kaswida atafutu nini? Atakwambia kwanza kwenye kitchen dawa inajuzu kucheza kwa mwanaume, si ndio? Kwa sababu ndo kazi yao. Kazi yao ni kwenda kwenye kitchen dawa wanaume na mke wako, wewe mke wako sio kwa na wivu, anakwenda kumtunza pesa, si ndio? Anaenda hivi mbele yake hivi mke wako. Afu na unatizama kweli watu ni madayuthi Sheikh. Sijui anaoyaga nini wa watu. Wewe unaoa na una wivu kwa mke wako. Kisha akasema thalatha min alamati aljahil, miongoni mwa alama za mjinga ni tatu. Taka kumjua mtu kama ni mjinga, utamjua kunako alama ngapi? Tatu. Sawa? Alama ya kwanza, alijabatu qabla an yasma, mtu kujibu kabla hajasikiliza. Hajasikia ashajibu. Hajibu ameulizwa nini, yeye ameshajibu. Wal muarada qabla an yafham, na kupinga kabla hajafahamu. Wal hukmu bima la ya'lam, na kuhukumu mambo ambayo hayajui. Hizi ni alama tatu za mjinga. Kwanza ni mtu ambaye anajibu kabla hajasikia swali, ashajibu. Jambo la pili, anapinga kabla ya kufahamu. Hafahamu mambo lakini anayapinga. Na sifa ya tatu ya mjinga, kuhukumu mambo ambayo hayajui. Sawa? Pia Waislamu, sio kila ujinga unapewa udhuru. Kuna wakati ujinga unapewa udhuru na kuna wakati ujinga upewe udhuru. Mfano, aljahlu alladhi yu'dharu bihi sahibuhu huwa aljahlu bilhukm. Ujinga ambao mtu anapewa udhuru ni ule ujinga ambao mtu ajui hukumu ya jambo. Tumeelewa vipi? Faman taraka wajiban wa huwa la ya'lam annahu wajib. Mfano, mtu ambaye ameacha jambo la lazima hali ya kuwa kama nini ni lazima. Au fa'ala muharraman wa huwa la ya'lam annahu muharram, Au akafanya jambo la haramu aliyakuwa ajui kwa ni haramu. Mfano, mtu ambaye ameacha jambo la wajibu, ameacha mfano sala, hajui kama sala ni lazima, huyu ni jahili. Sawa? Au mtu amefanya jambo la haramu, hajui kama ile jambo nini haramu. Mtu ameenda akanywa pombe, hajui kama kunywa pombe ni haramu. Sawa? Wanasema fahadha huwa aljahilu alladhi yu'dharu bijahlihi, huyu anapewa udhuru kwa ujinga wake. Na ndio anaingia yule mtu ambaye amefanya bid'a bila kujua kuwa ile ni bid'a. Kuna watu wako hivyo, anafanya bid'a lakini hajui kama ile ni bid'a. Mfano, umemsilimisha mtu leo ukamwingiza katika kundi la bid'a, yeye atajua kama ni bid'a, yeye atajua ni katika Uislamu, hutamwita ni mzushi, umemwonea. Kwa hiyo mtu anapoacha jambo la wajibu, sawa, bila ya kujua, huyu anakuwa anapewa udhuru bila kujua kwa ni wajibu. Au mtu akaacha jambo la haram, akafanya jambo la haram bila kujua kwa jambo lile ni haramu, pia anapewa nini? Udhuru. Sawa. Amma man alima anna hadha alfi'la muharram, ama mtu ambaye anajua kuwa kitendo hichi ni haramu. Mfano, mtu anajua kama zina nini ni haramu, mtu anajua kama kunywa pombe nini ni haramu, mtu anajua kama kuiba nini ni haramu, anajua kama ni haramu, sawa. Fafa'alahu, kisha akalifanya lile jambo, wa huwa yajhalu al'uqubata almutarattab alayhi, lakini hajui adhabu ya jambo lile. Mfano, mtu anajua kama kuiba ni haramu, lakini hajui kama ukiiba unakatwa nini mkono. Tumeelewa? Au mtu ambaye anakunywa pombe, hajui kama kunywa pombe ni kupigwa fimbo 40. Sawa? Au mtu ambaye labda anawazulia wanawake wema zina, huyu hukumu yake ni kupigwa nini? Anajua kama ili tendo la kumzulia ni haramu, lakini hajui kama mtu huyu adhabu yake ni nini? Ni kupigwa fimbo 80. Sawa? Wanasema fahadha la yu'tabaru udhra, hii haizingatiwi kwa ni udhuru. Mfano, mtu akijua kama zina ni haramu akazini, hautasema kwa sababu alikuwa hajui kama ukizini utapigwa mawe au ukizini utapigwa fimbo, huu ni udhuru. Lazima atekelezewe hilo kama ni nchi ambayo inasimamia hiyo sheria. Au mtu ameiba, anajua kuwa kuiba ni haramu, sawa, lakini hajui kama mtu akiiba anafanya nini, anakatwa mkono. Huyu mtu akiiba atakatwa mkono, sawa, kwa sababu alikuwa anajua kama kitendo ni haramu, lakini alikuwa hajui kama nini, ukiiba unafanya nini, unakatwa mkono. Tumeelewa mambo? Tumeelewa Waislamu? Naam. Kwa hiyo wanasema fa amma ba'da ba'th ar-rasul sallama faqad takunu fi misr duna misr. Kabla sijafika huko, Sheikh alipokuwa anazungumzia masala akasema wakadhalika kullu ma yukhalifu ma jaa bihi al-mursalun, kila mwenye kupinga yale ambayo waliokuja nayo mitume, min yahudiya, sawa ya katika Uyahudi, wanasrania au katika unaswara, fahuwa jahiliya, wana kwa katika ujinga, sawa. Wa tilka kanat aljahiliyatu al'ama, na ule ujinga ndio ujinga ambao ni ama, ulikusanya watu wote. Ule ujinga uliokuwa kabla ya mtume kuja kwa Waarabu ulikuwa ni ujinga ambao umekusanya watu wote, bimaana watu wote zama zile walikuwa katika ujinga, sawa. Amma baada ba'thi ar-rasul, ama baada ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallama, faqad takunu fi misrin duna misr, ujinga unaweza ukawa kwenye nchi na usi katika nchi nyingine, sawa. Kama hiya fi dari al-kuffar, kama jinsi ilivyokuwa katika nchi nyingi za makafiri. Waqad takunu fi shakhsin duna shakhsin, na ujinga baada ya kutumilizwa mtume unaweza kupatikana kwa mtu na usi kwa mtu mwingine, sawa. Karajuli qabla an yuslima, mfano mtu kama jaslimu, sawa, fa innahu fi jahiliya, yeye anakuwa katika ujinga. Medama wajaslimu wako katika nini? Katika ujinga, sawa. Tayib, fa in kana au in kana fi dari wa in kana fi dari alislam, hata kama itakuwa katika nchi ya Kiislamu, mtu kama hajaslimu anakuwa katika ujinga, hata kama atakuwa anaishi katika nchi ya Kiislamu. Wanasema wa mulakhasu dhalika anna aljahiliya nisbatan ila aljahl. Hii neno aljahiliya linasibishwa kunako nini? Ujinga. Wa huwa adamu alilmi, ni mtu kutokujua. Wa annaha tanqasimu ila qismaini, na ujinga umegawanyika aina mbili.
Aljahiliyatul ama, kuna ujinga ambao ulikusanya, wa hiya ma kana qabla mab'ath ar-rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio ule ujinga ambao ulikuwa kabla ya kutumilizwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha na jahiliyatun khaswa, na kuna ujinga ambao ni khaswa bi baadhi dual, ambao unapatikana katika baadhi ya nchi, sawa, wa baadhi albuldan wa baadhi alashkhas, unapatikana katika kwa baadhi ya watu, sawa. Wa hadhihi la tazalu baqiya, na ujinga huu utaendelea kuwepo hata baada ya kutumilizwa mtume, ujinga uliendelea. Kuna watu ambao walibakia katika ukafiri na mtume ameshakuja. Kuna watu ambao hawataki kusoma na mtume ameshafanya nini? Ameshakuja. Kwa hiyo tutamuita kwa nani? Ni mjinga.